Lengo la kongamano hili ni kwanza, ilikuwa kwa muda mrefu sana kulikuwa hakuna kitu cha pamoja kati ya serikali pamoja na wadau wa sekta ya habari kukaa pamoja kujadili na kuangalia mustakabali wa sekta hii kwa miaka mingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza serikali mwaka 2022 iliona ni kuna umuhimu kwa sababu changamoto mbalimbali katika sekta ya habari, tukakaa na wadau wa habari tukasema kuna umuhimu wa kuwa na kitu cha pamoja angalau mara moja kwa mwaka kukutana na wadau kujadili fursa mbalimbali, changamoto zilizopo na namna gani ya kuweza kuzitatua ili kuifanya sekta ya habari ambayo sekta muhimu sana katika maendeleo ya nchi yote duniani iweze kuwa katika hali ambayo itatekeleza majukumu yake vizuri ya kuhakikisha wananchi wanakuwa wanapata habari sahihi.
Mm. Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Lakini pia kuangalia, je, sekta yenyewe mwelekeo, mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea katika dunia, katika teknolojia, namna gani kama nchi na sisi tunaweza kuenda nayo sambamba ili tusiweze kuachwa nyuma. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni hilo la kwanza, kuhakikisha kwamba serikali pamoja na wadau tunakuwa tuna platform ya pamoja ya kukutana na kujadili masuala yetu yanayohusu habari.
Mm. Mm.
Yeah.
Mbona upo kama haupo?
Nasikiliza.
Eh.
Nasikiliza.
Mhm. Umesikia lengo kubwa la kuwepo kwa kongamano hili la maendeleo ya sekta ya habari.
Mm. Mm.
Kubwa ni kutengeneza ile platform ambayo inakutanisha wadau mbalimbali, lakini na serikali hapo inaingia kati. Na hii ilikuwa ni moja kati ya maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo yalikuwa yametolewa na utekelezaji wake ndo ulianzia hapa kwenye kongamano ile kubwa ambayo lilifanyika mwaka 2022.
Mm.
Mm.
Yes, kuna mwaka ambayo mliazimia, mwaka 2022 ndo kongamano la kwanza lilifanyika, na bila shaka kuna mambo ambayo mliyaadhimia kwa pamoja mtoke nayo, na kongamano la pili sasa linakuja hivi karibuni.
Mm.
Yale ambayo mliyajadili na kuona kwamba haya lazima tutoke nayo yametekelezeka kwa kiasi gani?
Naweza kusema kwa kiasi kikubwa imetekelezeka, na moja ya mambo ambayo tulikuwa tumejadiliana ni kuhakikisha kwamba tunapanua wigo zaidi wa uhuru wa habari hapa nchini.
Mm.
Unakumbuka mwaka 2022 hata ile sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 ilikuwa kuna baadhi ya vinalalamikiwa, na moja ya maazimio ilikuwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba sheria yetu pia inafanyiwa marekebisho, ambapo pia ilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais
Mm.
Mm.
alipoingia tu madarakani mwaka 2021.
Mm.
Moja ya mambo ambayo aliangalia ilikuwa ni kuangalia sheria zetu ambazo alisema kuna baadhi ya vifungu kama vina ukakasi,
Mm.
Mm.
tukae pamoja na wadau kuweza
Mm.
Mm.
kuangalia na kuzifanyia marekebisho. Kwa hiyo ukiangalia baada ya mwaka 2022, mwaka 2023 mchakato ulianza mwaka ule 2022, 2023 hatimaye kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau hawa wa habari kati ya serikali na wadau walishirikishwa kikamilifu, na mwaka jana sheria hii ikawa imefanyiwa mabadiliko na sasa inaitwa sheria ya huduma za habari sura ya 229.
Mm.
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 Kwa hiyo moja ya mambo ambayo yalitekelezeka ni hayo, lakini kongamano lile la kwanza kabisa ambalo mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu, moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kulifanya sasa kongamano liwe la kimataifa, kwamba lisiwe tu wadau wa ndani, kwa sababu habari hazina mipaka.
Mm.
Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni vizuri kongamano linalofuata basi lishirikishe pia wadau wa kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo katika kongamano hili ambalo litaanza tarehe 18 mpaka tarehe 22, ambalo limegawanyika mara mbili, tarehe 18 na 19 itakuwa ni kongamano la maendeleo ya sekta ya habari kwa ujumla wake, ambalo litaleta kwa pamoja wadau wa sekta ya habari, lakini pia maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali pia
Mm. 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 Mm.
Mm.
watashiriki kongamano hili kwa hizo siku mbili. Lakini sehemu ya pili ya kongamano hili itakuwa ni kikao kazi cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali tarehe 20 mpaka tarehe 22, ambapo tarehe 20 na 21 itakuwa mijadala mbalimbali na tarehe 22 itakuwa shughuli za kijamii.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa ukiangalia katika kongamano la mwaka huu pia limeleta wageni kutoka nje katika nchi zetu za Afrika Mashariki.
Mm.
Kwa hiyo tumezidi kulitanua na kuzingatia kwamba Tanzania Imezidi kupiga hatua kwenye sekta ya habari na hata kwenye viwango vya uhuru wa habari na kujieleza.
Mm. Mm.
Tanzania tumepiga hatua kubwa. Hata takwimu za hivi karibuni tumepiga hatua zaidi ya nafasi 40 kuliko nafasi tulikuwepo mwanzo.
Mm. Mm.
Sasa tumelifanya la kimataifa, lakini kikubwa zaidi pia ni kwamba nchi yetu pia imepata heshima ya Watanzania kuviongoza vyama mbalimbali vya kihabari barani Afrika, tukianzia jukwaa la wahariri la Afrika Mashariki, mwenyekiti wa jukwaa la rais wa jukwaa la wahariri wa Afrika Mashariki ni Mtanzania, na Baraza Huru la Habari Afrika Mashariki pia mwenyekiti wake ni Mtanzania Bwana Kajubi Mukajanga, ambaye yeye alikuwa katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna mabaraza ya habari Afrika ambao yameanzishwa mwaka huu na Mtanzania mwingine tena Bwana Isha wanahabari wote Afrika, ili waweze kuzungumzia mambo mazuri ya Afrika.
Kabisa. Mm. Mm.
Unajua vyombo vya nje vimekuwa wakati mwingine vinaongea habari ambazo sio sahihi, wakati mwingine vinaongea mabaya tu, lakini Afrika yes, kutokea Afrika.
Mm. Kutokea Afrika, yes. Sisi hatuna wa kuyazungumza ya kwetu ambayo ni mazuri.
Yes. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan alielekeza kwamba kipatikane chombo.
Mm.
Sasa unaweza kuona sasa tunakwenda kwenye kongamano, lakini tayari kuna vyombo ambavyo vinaanza kuwaweka wanahabari kwa pamoja barani Afrika.
Mm. Mm. Kwenye kongamano hili tunakwenda kuzungumzia maendeleo katika sekta ya habari, na tumeona umetupitisha kwamba tayari kuna hatua ambazo tumeshazipiga, na kwenye kongamano la mwaka huu tumealika hata wadau wa kimataifa ili kuendelea kukuza ule wigo katika sekta hii ya habari. Sasa tunakwenda kuangazia maendeleo ya sekta ya habari, lakini tunakwendaje sasa kuleta mageuzi katika sekta ya habari, lakini na wanahabari wenyewe. Maanake ukiangalia hali ya kiuchumi kwa wanahabari, kiukweli hali zao sio nzuri. Kupitia sasa jukwaa hili kubwa ambalo tunasema ndo platform kubwa ya wanahabari, wadau wa habari, lakini pamoja na serikali, tunaendaje pia kuleta mageuzi kwa wanahabari wao wenyewe, hasa hasa katika masuala ya kiuchumi?
Nashukuru sana mtangazaji. Kongamano hili litakuwa lina mijadala mbalimbali, mada mbalimbali zitajadiliwa zinazohusiana na masuala ya habari, machangamoto, fursa na changamoto za sekta ya habari katika dunia ya kidigiti, fursa na changamoto za sekta ya habari katika dunia ambayo sasa hivi masuala ya akili mnemba yanaenda kuchukua nafasi kwa maana ya artificial intelligence.
Mm. Mm.
Lakini kutakuwa kuna mada ambazo zinajadili namna gani vyombo vya habari vinaweza vikawa himilivu katika masuala ya kiuchumi. Katika kongamano hili pia tutapata ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari,
Mm.
Ndio.
Mheshimiwa Nape Nnauye, nafikiri mnakumbuka nyinyi wote,
Mm.
Kumbuka vizuri.
aliiunda kwa ajili ya kufanya tathmini ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari pamoja na wanahabari wenyewe.
Wanahabari. Mm.
Sasa ile kamati imekamilisha kazi yake, na kwa kuwa katika kongamano hili Mheshimiwa Rais ameridhia na amekubali kwa namna ya upendo anavyopenda wanahabari, amekubali kuja kuwa mgeni rasmi, na basi tunaamini na itazinduliwa na viongozi.
Mm. Mm. Nice. Mm. Mm.
Tunaamini Mheshimiwa Rais kutajua matokeo kwamba kamati findings zile, matokeo ya kamati ile yanasemaje, uchumi wa wanahabari wenyewe, uchumi wa vyombo vya habari, sababu za kuyumba kiuchumi, na njia zipi za kuchukua ili kuimarisha vyombo vya habari kiuchumi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaamini pia tutaenda kupata, na kutakuwa kuna mijadala mbalimbali ambayo ni imani yangu kwamba kushiriki na kufuatilia kongamano hili kutatupa mwanga zaidi namna gani ya kuendesha vyombo vyetu vya habari sisi kama waandishi wa habari wenyewe mmoja mmoja na kwa wingi wetu, kuna vitu gani tunapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu yetu vizuri kwa wajibu, kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali, lakini pia maudhui yetu tunayotoa yanaenda kugeuzwa vipi kuweza kuleta suluhisho la uchumi katika sekta ya habari.
Mm. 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 Kutakuwa kuna kikao hiki kitahusisha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali. Kutakuwa kuna nini hasa ambacho kinakwenda kufanyika kwenye kikao kazi hichi kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22?
Kama unavyofahamu, maafisa habari majukumu yao makubwa kabisa kwanza ni kuhakikisha kwamba wanazitangaza habari na utekelezaji wa serikali.
Mm.
Unafahamu kumekuwa kuna serikali inafanya mambo mengi sana, inatekeleza miradi mingi sana, wakati mwingine haifahamiki, na kwa sababu njia moja au nyingine labda waandishi wa habari hawajapata ile fursa ya kwenda kuiangalia na kueleza serikali inafanya nini.
Mm.
Lakini pia maafisa habari wenyewe wanatekeleza wajibu wao, lakini kwa njia moja au nyingine unaweza kukuta kuna sehemu kuna zile gaps. Kwa hiyo kile kikao kazi cha maafisa habari, mawasiliano na uhusiano wa serikali nacho ni kikao kazi ambacho cha kufundana.
Mm.
Tutajadili masuala mbalimbali, changamoto zao, fursa ziko wapi, wananchi wanahitaji kupata habari za aina gani.
Mm. Mm.
Kwa teknolojia imebadilika, je, tunawezaje kutumia mabadiliko ya teknolojia katika kufikisha habari kwa wananchi?
Mm. Mm.
Unajua mwisho wa siku mwananchi kupata habari, Sasa wewe kama afisa habari unatekeleza vipi wajibu huo wa kisheria kuhakikisha kwamba mwananchi anapata taarifa?
Mm.
Kwa sababu unapokuwa una taarifa zinakusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi.
Mm.
Kuweza ukipata taarifa, ukipata habari, unaweza kuona fursa ziko wapi na kuweza kuzitumia. Kwa mfano, serikali inatekeleza miradi mbalimbali. SGR inatekeleza mradi bwawa la umeme. Hapa Dodoma mnaona kuna uwanja wa ndege wa Msalato unatekelezwa pale. Ukiangalia kuna barabara hii ya mzunguko kubwa inatekelezwa. Je, wananchi wanafahamu utekelezaji wa mradi kama huo unapokuwa unafanyika? Je, kuna fursa gani mwananchi anaweza akaziona na akazitumia? Ni sisi wanahabari, sisi maafisa habari tunapowafikishia taarifa hizo, na wao ndio wanakwenda kuanza kutumia fursa.
Mm.
Kutakuwa kuna watu wa kusupply huduma mbalimbali, mfano watu wa chakula watapeleka, watu wako kazini lazima wale, si ndio? Sasa tunasema habari, mwananchi anapopata habari sahihi inamsaidia kufanya maamuzi sahihi ambayo yatamletea maendeleo ya kiuchumi.
Vyombo vya habari bila shaka wakati huu tuko navyo vingi kidogo hapa nchini, lakini kwenye utendaji wa majukumu wakati mwingine huwa kuna matabaka yanaingia. Mfano, unaweza ukaenda kwenye ofisi ya umma kabisa kutaka kupata habari fulani, ama kuna mwaliko wa vyombo vya habari vimeitwa pale na mtendaji wa serikali, lakini vyombo vya habari vinapofika kuna ubaguzi unatokea pale. Atakwambia vyombo hivi ndo nimealika, vyombo hivi sijavialika. Changamoto kama hizi kwanza mnazifahamu na mnazifanyiaje kazi? Kwa sababu vyote ni vyombo vya habari, lakini mtendaji kabisa wa serikali anakuambia nimealika hiki na hiki, hiki na hiki sijavialika. Mwisho wa siku hamuoni kwamba hivi vinaweza vikaenda vikachukua habari ambayo pengine haiko sawa sawa, kwa sababu vilizuiwa kwa namna fulani kufanya kazi.
Nafikiri hizo ni changamoto ambazo zinajitokeza, na wakati mwingine kunakuwa kuna sababu. Unajua, wakati wa kuchukua hizi habari au waandishi wa habari, wengine wanaona kama baada ya nikiwaita waandishi wa habari wengi, kundi kubwa, labda nitakuwa sina posho labda ya kuwalipa. Kwa hiyo nakuta kwamba anaanza kuwaza, anachekecha akili, sasa nafanyaje? Basi ngoja nifanye rotation, safari nichukue hawa. Lakini kimsingi mwandishi wa habari huzuiliwi kuchukua habari. Nafikiri kunakuwa kuna changamoto tu za hapo za kufanya maamuzi. Sasa hivi hao wote baada ya kumaliza itakuwaje? Nitawapatia nini? Unaona, lakini hiyo ni wajibu pia kwetu sisi kama waandishi wa habari. Wajibu wetu ni kwenda kuchukua taarifa kwa vyanzo mbalimbali. Tuna haki, na ni changamoto ambayo ni miongoni mwa vitu ambavyo katika kikao kazi hiki sasa pia tunaenda kufanya kuangalia namna bora ya kutatua changamoto hii. Hii iko changamoto kwa upande wote, kwa wanahabari wenyewe, lakini pia na huku kwa maafisa habari.
Mm. Na taasisi husika.
Unaona Kwa sababu na sisi kama wanahabari pia tuna changamoto zetu.
Mm.
Nafikiri mnafahamu, wakati mwingine sio vizuri kuziweka wazi.
Mm.
Tuna changamoto zetu unapokwenda kwa sosi pale, unakuta wakati mwingine umeshachukua habari lakini utoki, unakuta upo tu.
Mkuu wa idara.
Unaona Sasa ni changamoto ziko kwenye pande zote, lakini kikubwa mimi ambacho ningeweza kusisitiza, sisi wanahabari tuna haki ya kuchukua habari.
Mm. Mm.
Sasa hayo masuala mengine baada ya kuchukua habari, hayo huwa inakuwa ni inategemeana na nguvu ya uchumi ya sehemu ambapo umeenda kuchukua habari, lakini wajibu wetu mkubwa ni kuchukua habari. Sasa hizo ni changamoto ambazo zina maafisa habari wengi pia wanakumbana nazo, na wakati mwingine wanaingia kwenye kutokuelewa habari kwa sababu ameita waandishi wa habari wamekuja, lakini baada hapo anakuwa hajui sasa anatoa wapi fungu pengine la kusema awapatie. Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ambazo Kwenye kongamano kwenye sekta ya habari pia zitaenda kuzungumzwa, lakini pia kwenye kikao kazi
Mm. Mm.
Mm.
pia tutaenda kuzijadili maafisa habari wetu wanapata changamoto gani, lakini na wao wanajituma vipi kuhakikisha kwamba wananchi wanapata habari.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Maana teknolojia imerahisisha habari, sasa hivi unaweza ukazitangaza kwa njia mbalimbali. Kuna magazeti, kuna TV, radio, mpaka mbao za matangazo, sehemu ambazo unakuta watu wanatumia vitochi na nini huko vijijini sana,
Mm.
Mm.
ambayo matangazo yanatumika kuhakikisha kwamba mwananchi anapata habari, PA system kupita na gari, ili mradi mwananchi apate habari kuhusu serikali yake, kuhusu
Mm. Mm. Apate habari.
Mm.
eneo lake ambalo anaishi. Hiyo ni wajibu wa mwanahabari, wa afisa habari.
Mm.
Kwa hiyo hayo yote yanakwenda kujadiliwa katika kikao kazi na kuona njia bora teknolojia inavyoathiri utoaji wa taarifa za habari, masuala ya misinformation, disinformation.
Mm.
Nayo teknolojia imekuja sasa hivi, kuna upotoshaji mwingi.
Mm.
Mm.
Tunakwenda kujadili namna gani sasa tunakwenda kukabiliana na vitu kama
Na hamtoki.
Na kwenye
Zungumza. Unakumbuka bungeni alizungumza, simkumbuki vizuri, ni mbunge wa wapi, lakini alizungumza akasema kwamba wa kuisemea serikali anakuwa kama hayupo, kwa sababu mambo ni mengi sana trend kwenye mitandao vikizungumza kuhusiana na serikali kiupotoshaji, lakini hakuna ambaye anarudi kuzungumza kuweka sasa usahihi wa lile jambo.
mm. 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 Kwenda kuweka usahihi wa lile jambo.
Naamini itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo mtakwenda kuvijadili. 2005 vilianzishwa hivi vitengo vya mawasiliano serikalini kwa ajili ya kutoa taarifa zile shughuli za zinazofanywa na serikali kwenda kwa wananchi. Lakini umezungumza kwamba nyinyi maafisa habari mmekuwa ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao mnakutana na changamoto kwenye vitengo vyenu sasa huko, ambazo hizo zinaweza kuwa zinatoka pia juu, labda kwa mkuu wako wa taasisi anakupa changamoto ya kuweza kukamilisha majukumu yako. Lakini pia tumekuwa tukiona viongozi mbalimbali wakisema kwamba mnatakiwa muwe wabunifu kuendana na teknolojia jinsi ilivyo sasa hivi. Sasa kwenye hichi kikao kazi mnakwenda kuketi nyinyi wenyewe kama maafisa habari, ama mnakwenda kuketi na serikali pia inakuwepo pale kwa ajili ya kuzipokea changamoto ambazo zinakuwepo kwa watendaji wa serikalini, ili na wenyewe pia wawape ushirikiano sasa tuwaze kupata matokeo kwenye jamii hasa ambayo yanafanywa na serikali.
kwanza maafisa habari wenyewe ni wa serikali, ni sehemu ya serikali, na maafisa habari usimamizi wao huko katika idara ya habari inasimamia maafisa habari nchi nzima, na ndio maana inaenda imekiratibu hiki kikao.
Mm.
Sasa tunapokwenda kujadili pale, maana yake serikali ipo, kuna msemaji mkuu wa serikali yuko pale, lakini kutakuwa kuna viongozi mbalimbali.
Mm.
Lakini mbali na hiyo, pamoja na kwamba kikao kazi cha maafisa habari wa serikali, lakini tumeleta wataalamu wengine nje ya serikali kuja kuonyesha au kufundisha namna bora ambavyo tumia katika kufikisha habari kwa wananchi.
Mm.
Namna gani afisa habari anapaswa